Are you?
Show up consistently.
I hope you're doing fine. Kwa hiyo leo kuna kitu kimoja kizuri sana nataka niwaonyeshe.
Our energy, our effort, and our come from.
Hapa nipo kwenye Binance na kama mnavyoona, ukiangalia vizuri hapa nimeambiwa nimedeposit. Kudeposit ni kuweka hela. Nimebadilisha zile space ID zangu. Guys, inabidi kuambieni ukweli tu ni kwamba kuna mambo fulani imetokea, kwa hiyo sorry, kuna mambo fulani imetokea, kwa hiyo nilikuwa nahitaji hii pesa kwa haraka, kuna tatizo fulani hivi limejitokeza, lakini nia yangu ilikuwa sio kuuza saizi, kwa sababu nilikuwa najua hii coin itaenda mpaka $2, tena mpaka $2, lakini mimi nilikuwa nataka niuze kwenye $1, lakini haina shida. All in all it's good, it's all good. Mimi nimeshapokea, ukiangalia hapa vizuri ni kama $80, ilikuwa ni 81, lakini kwa kuwa nimetumia nani huwa wanakata, kwa nimepokea kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo nataka niende kuuza. Kwa nitakachofanya cha kwanza kabisa inabidi nifanye hivi. Ukiangalia hapa juu kuna hizi wallet. Sawa. Kwa hiyo kikubwa ya mimi nitatoa pesa kutoka spot wallet nitapeleka kwenye fund wallet. Sorry. Kwa hiyo inabidi niende fund wallet. Nikienda fund na kwa kuwa na USDT, kwa hiyo inabidi nitapiga hapa USDT. No amount available to transfer, please select another coin. Ah, okay, haina shida. Nipo spot, nita transfer kwenda kwenye fund. USDT hizo hapo 80 almost. Nachanganya madesa hizo 80 hapo unaweza kaandika max. Kwa hiyo mimi sitaki kuzi nani, nataka nizi nani zote 80. Guys, sorry sauti yangu kidogo haijakaa vizuri kwa sababu hiki kifua. Contacts transfer. Kwa mfano ukibonyeza hiki kidude chenyewe kinabadilisha, lakini ukibonyeza tena hivi kwa maana unatoa spot unaingiza kwenye funding. Kwa hapo utaweka maximum, utafuta hizo 80. Unaweza kaandika, sio lazima niweke kama nilivyofanya mimi. Unaweza kuandika tu labda 75, unaweza kuandika labda 80, vyovyote vile unavyotaka wewe. Kwa mimi na confirm transfer. Kwa hiyo transfer successful. Ukiingia kwenye funding wallet yangu unaikuta USDT zipo available. Sawa eh? That's okay. Kwa hiyo guys, hapa sio lazima nije huku chini sijui nini na nini, hakuna. Yaani ukifika hapa tu unakutana na hii hapa ngoma ya P2P. Inabidi niingie pap kwenye P2P. Na kama tunavyojua hapa hii ni sehemu ya kununua. Kwa hiyo hizi chart jinsi zinavyokuwa, unakuta hii sehemu price hapa inakuwa ndogo, kadiri inavyozidi kwenda juu inaongezeka. Kwa mfano kama 2446, lakini anaifuata ana 2449. Umeona almost kama shilingi 3. Hizi ni shilingi za Kitanzania. Kwa hiyo tunabadilisha, tunanunua kwa, na hivi vitu nishaongelea sana, lakini haina shida. Kwa hiyo hawa ni wanunuaji USDT. Hebu tuangalie BUSD 2460. Umeona BUSD zilivyo ni 2485. Yaani BUSD bei zake mara nyingi zinakuwa ni kubwa kuliko, umeona hii 2446, hii 2485. Okay, that's okay. Kuja kwenye kusell. Kwenye kusell kuna hao Mr. Peter Mamsera, yeye anatumia Vodacom tupu. Ananunua kwa shilingi 2429. Kwenye kusell huku ilikuwa ni 2446, umeona? Kwa hapa zimekosekana kama mbili. Sasa hebu twende kwenye BUSD 2429, hebu twende kwenye BUSD. Umeona? 2400, hawa jamaa wananunua kwa hela ndogo zaidi kuliko watu wa USDT. 2429 wewe na 2406 kwa tofauti. Kwa hiyo mimi nitakuja kuuza USDT zangu. Na hiki kitu kilitokea kwa sababu gani? USDT imekuwa stable sasa hizi kwa sababu ya DAI pamoja na USDT kudipegi. Umeona? Kwa watu wakaona kwamba kumbe USDT ipo vizuri kuliko hizi coin zingine. Ndio maana unakuta, lakini kikawaida kabisa hawa BUSD walikuwa kipindi chote bei zao ni kubwa kuliko USDT.
Okay, kwa hiyo hapa naambiwa nichague payment method kwa sababu na nini? Hapa kuna M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa bill pamoja na bank transfer. Kwa hiyo hizi ndo zinazotumika sana. Kwa mimi nitakuja kutumia tu Vodacom, haina shida. Aya, kwa hiyo kinachotokea sasa hapa, ikishafika hapa, wewe unaangalia hii ndo bei ya juu. Anayefuata, hizi ni point tu, hazina shida. Tunaweza kumchukua hata Adam, lakini kwa kuwa jamani, kuna vitu ambavyo tunaangalia, kwa mfano kama hapa anaonekana amekuwa na nini, alafu zero trade, trade zake ni nyingi sana na trade karibia 1000 mia ngapi huko. Kama zionekani vizuri ni hizi hapa. Trade zake ni nyingi sana na limit yake kama tunavyoona hapa, limit kuanzia 6,900 mpaka milioni 1 na laki ngapi. Nataka 496. Mimi nitamuuzia 80 tu. Okay, haina shida. Kwa huyu alikuwa online, mbona ametoka sasa? Huyu alikuwa online lakini ametoka. Sasa huyu naye limit, huyu limit yake naye yupo online lakini limit yake ni kubwa. Alikuwa online alafu ametoka, imekuwaje tena? Kwa nataka nimuuzie huyu Msera, Peter Mamsera. Alikuwepo online muda si mrefu, sasa ameondoka. Sasa akiondoka mtu online kumlipa kidogo inakuwa shida, bora iwepo moja kwa moja. Sasa huyu mheshimiwa hapa yeye anataka dola elfu, anataka 10,000, ndio maana amenunua kwa bei hiyo. Aya, sema na yupo online lakini anataka nyingi sana. Milioni 2, mimi sina milioni 2. Sasa inabidi tu nije kumuuzia huyu Blue Eyes ambaye ndio yupo online saizi. Amefanya trade 834. Vodacom M-Pesa ina shida 2428. Mimi sina tatizo na hizi rate. Kwa guys usio unaona kama nini. Hizi rate mimi hazinipi shida yoyote. Kwa hazinipi shida, yani hizi hazinipi shida. Kwa pesa ambayo mimi naitaka zimefikia. Lady Zoo. Okay. Kwa hiyo inabidi nimuuzie huyu kwa sababu yupo online. Huyu mheshimiwa Peter alikuwepo lakini ametoka. Kwa hiyo nita Blue Eyes. Ad price has been updated. Please confirm. Okay, haina shida. Aya, hapa kwenye fiat au crypto, mimi nasema crypto. Sawa, kwa sababu balance yangu ni hiyo hapo. Kwa nitaweka all. Nitaweka all. Amount itakuja 194,000. Select payment. Kwa payment yangu available hadi M-Pesa. Okay. Naingiza full name. Uku phone number 0758477600, 0758477600. Okay. Nime confirm. Binance Google Authenticator haina shida. Ngoja tuingie kwenye Google Authenticator yetu. Mara nyingi hapa inakuwa juu. Je, sisi mara nyingi nakuwa nazo nyingi. Is this one here? Ngoja imalizie nipe mpya. Boom, hii imenipa mpya. Copy na paste, submit. Successfully added. Kwa nimeshaongeza 0758477600 connection. Okay. Kwa hiyo mi hapa na sell, please select your payment method. Ili nilikuwa sijaingiza M-Pesa. Okay. Okay, unabonyeza. Kwa guys mnaona pale jinsi nilivyofanya, nimebonyeza waiting for buyers payment. Kwa hiyo 100,000 kama na 94 ndo naisubiria. Please wait for buyer to transfer the fund. After receiving the fund, please click okay. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hapa inabidi tuongee kidogo ili muweze kuelewa. Kitu cha kwanza tulikuwa tushaona P2P tumepeleka kwenye funding. Kitu cha pili kilikuwa kwenye kubuy na kusell. Mimi nimeenda kwenye kusell na mmeona jinsi nilivyofanya. Kitu cha tatu, bei ambayo tulikuwa tunataka kununua ilikuwa ni bei ya juu. Kule kwenye kubuy inakuwa bei ya chini, lakini kwenye kununua inakuwa ni bei ya juu. Payment method. Payment method mmeona nilivyoingiza payment method yangu, na sio ile moja tu. Payment method zinakuwa nyingi, unaweza kukuta hata tatu. Zile nimezisoma zote pale mmeona. Kuna Airtel Money na nini, hadi kuna benki mle.
Kitu cha nne, limit. Tumeona zile limit, kuna wengine wana milioni 2. Kulikuwa na jamaa na hela nyingi sana anauza 2429, lakini mimi sikuweza kununua. Why? Sababu kubwa ni kwamba yeye alikuwa anauza, yeye alikuwa yupo online. Kwa hiyo mimi nikamfuata mtu ambaye yupo online. Kwa hiyo hapa kitu ambacho kipo, kama huyu jamaa akiingiza hela, akiingiza pesa yangu kwenye akaunti yangu, wote mtaona, maana huwa zinaingia zile message hapa juu. Kwa hiyo nimepewa window ya dakika 44 na sekunde 58. Kwa hiyo ndio ku expect payment, expect do expectation. Neno dogo nimelisahau jamani. This is hard. Okay, haina shida. Kwa hiyo limit ndio nimeweka. Mtu ambaye yupo online. Kingine kwenye fiat au kwenye crypto, ukiwa unauza pale inakuwa crypto, sio fiat. Ukiwa unanunua ile sehemu inakuwa nini? Fiat guys. Sawa? Nahisi mmenielewa. Payment method nishaonyesha jinsi gani ilivyo add, kwa unaweza ku add Vodacom, unaweza ku add Tigo, Airtel Money. Okay, hii hapa wote mnaona sawa? Hapa nilisongesha nimekota 34,000. Kwa hiyo mmeona hii hapa imeingia 194,263 na hisi mmeziona zote. Kwa hiyo tunachofanya sisi tunabonyeza okay. Umeona? Blue eyes, ngoja ni cheki. Nimeiona. Nimeiona mwamba. Sawa. Kwa hiyo itaenda kwake. Ngoja nije huku ni die kuiachia. Kwa hiyo hizo tayari zimeshaingia. Huku anabidi sasa yeye abonyeze. Akishabonyeza kule sehemu ya nini? Ehe, hii hapa umeona? Nilikuwa nataka nionyesheni hii hapa payment received. Kwa hiyo amesha nionyesha kule. Amesha mark kwamba payment received. Mimi nimeshaipata. Kwa hiyo guys tumeelewana eh? Na kule hata deni la Songesha limelipwa. Kwa hiyo mimi nitaruhusu hapa. I have not received. Hii usibonyeze ya kwanza, bonyeza ya pili. I have received the correct amount. Hapa inaonyesha kwamba nimesha receive 194,263. Okay. Kwa enter Binance Google Authenticator. Kwa mnakumbuka authenticator yangu, nakuja hapa, hii hapa. Nitabonyeza hapa tena. Imesha verify, imecopy. Kumbe ilikuwa paste huko. Haya. Boom, tayari umeona nishamaliza. Umeona, set up verification method, set up alternative verification method to promote the security and ease of trading. Use a preset password for orders. Kwa hii nimepewa tu nani nyingine ya kuonyesha kwamba kama naweza nikaseti kwa ajili ya kufund nani zangu. Kwa hiyo kwa sasa sitaki kutumia kwa sababu najua huku nimeshamaliza. Positive, good. Fast transaction, polite and friendly, safe and trustworthy. Hii hapa nitampa hiyo. Kuf. Positive. Leave comments. Ndio tayari. Safe and trustworthy. Oh, yeah. Sema comment iko wapi? Mbona sioni? Yeah. Kwa feedback ndio hiyo. Okay. Ndio nilikuwa naitaka hii hapa, yes. Hii. Leave a comment hii hapa. Kwa hiyo ndio nilichomwachia. Kwa business imeshafanyika tayari. That's okay. Kwa huwa na account nyingi, lakini hapa ambayo ipo ndio hiyo hapo ya JSS. Kwa hiyo hapo fresh kabisa, everything is good. Feedback zangu nimeshatoa. Okay guys, kwa hiyo hii ndio process nzima ya kuuza coin zako Binance. Na hii nimefanya hivi kwa sababu gani? Nimefanya hivi kwa sababu huu ulikuwa ni ushahidi wa kuonyesha watu kwamba airdrop zinalipa. Kwa hiyo mimi niliweka shilingi elfu ngapi? Niliweka shilingi almost 12,000, dola 5 ilikuwa. Nimeenda kwenye Space ID nimepiga. Ila mmeiona hiyo imeingia kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo watu wote wale ambao walikuwa wanaona kama hiki kitu ni cha uongo, no it's not. Sio cha uongo. Hiki kitu ni cha ukweli kabisa. Order hiyo hapo imeshakuwa complete. Order again, naweza nika order again, lakini order number nini kila kitu, Dola hizi 194,000 kutoka 12,000 mpaka 194. Maana yake hapa mimi mwenyewe nimeuza haraka kwa sababu kuna mambo yangu naenda kuyafanya, lakini ile coin itafika mpaka dola 2, mimi ndo nakwambieni hata 2.5 ambayo ingefika hiyo kwenye hiyo stage ningekuwa na pesa nyingi sana, lakini kuna baadhi ya mambo tu yametokea ambayo yapo nje ya uwezo wangu, ndio maana nimeamua kufanya nini? Nimeamua ngoja ni follow, haina shida. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo niliamua kufanya nini? Nimeamua kuuza. Sababu kubwa ni mambo yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nawaambia guys, hii hela niloipata hapa leo sio ya nani nyingine. Ila ni ya nini? Ni ya kwenye airdrop. Kwa wale watu wote ambao walikuwa wanahitaji ma airdrop manini, hebu tuangalie, ngoja niangalie hapa Space ID imekuwa shilingi ngapi tena ili tuweze kuona. Watu wanapiga hela nyingi jana guys kwenye airdrop. Jana watu wamepiga hela nyingi sana. Sorry. Kwenye Arbitrum. Watu wamepiga pesa nyingi sana kwenye Arbitrum guys. Pesa ya kutosha. Umeona? Kwa hiyo hii kwa mfano kama leo ilifika mpaka 0.0, ilifika mpaka 0. Kama 5 59. Mimi nimeuza kwenye 0.58, nimeuza kwenye 58. Kwa hiyo watu wamepiga hela nyingi sana kwenye Arbitrum jana, wamepiga watu milioni 30, milioni 40, milioni 50. Kwa hiyo ndio hivyo. Karibuni kujifunza kwenye airdrop, airdrop zinalipa. Kama umeshawekeza kwenye crypto that's okay, lakini kwenye airdrop that's another level. Okay guys, have a nice day. I hope you will be okay. Thank you very much. Have a nice day.